عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tunashukuru alhamdulillah kukutana tena katika HAWLI ya bwana mkubwa kama huyu Al-Mujahid Al-Kabir As-Sayyid Al-Sharif Al-Imam Al-Rahil As-Sayyid Muhammad bin Said bin Abdullah bin Said bin Salim bin Hussein Al-Bidh Ba'alawi. Na huu nasabu yake ni nasab tukufu ambayo kwamba anashukia kwa Faqihul Muqaddam, na ikiendelea nasabu yake mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha nasabun adhimun, na hii ndio nasabu tukufu, kama qila nasabun kaanna alayhi min shamsi dhuha nuran wa min falaqi sabahi amuda ma fihi illa sayyidan min sayyidin haza almakarima wattuqa waljuda. Hii ndio nasabu yake Sayyid Muhammad bin Sharif Said Al-Bidh. Na huyu bwana amezaliwa katika mji wa Lamu usiku wa Ijumaa tarehe 19 mwaka 1300 na 1300. Amezaliwa katika mji wa Lamu mwaka 1330 na 1336. Naam. Naye amezaliwa katika kizazi chema kama tulivyomsikia baba yake, naye ni ad-da'iya ila Allah Sharif Said Al-Bidh, na mama yake vile vile ni mtoto wa Said Ahmad Badawi ibn al-Qutbi Al-Habib Saleh bin Alwi Jamal al-Layl. Huu ndio wazazi wake, kizazi chake, upande wa baba yake Sharif Said Al-Bidh na upande wa mama yake ni Jamal al-Layl. Naam. Na amekulia katika malezi ya wazazi wake wawili katika nyumba ya elimu, nyumba ya uchamungu, nyumba ya ibada. Al-Habib Muhammad bin Sharif Said Al-Bidh ameinukia akiwa katika kusoma dini na ameinukia katika nyumba ya elimu kama tulivyotangulia kusema, na ameanza kusomesha akiwa ni umri wake ni mdogo kabla ya kubaleghe, ambayo kwamba ameanza kufundisha katika Madrasa Najah mwaka 1300 na mwaka 1361 ndio ameanza kufundisha katika Madrasa Najah, na alikuwa ni umri wake ni mdogo, hata ilikuwa hakufika katika umri wa kubaleghe maana yake. Na akaendelea kufundisha katika Madrasa Najah mpaka watu wa Mambrui walipomtaka kuja katika mji wa Mambrui, akahama akaenda Mambrui, akawa anafundisha katika madrasa yake Madrasatun Nur, na akawa mudiri katika Madrasatun Nur, akafundisha takriban miaka 25. Al-Imam Ar-Rahil Ustadh Muhammad amefanya kazi nyingi. Moja wapo katika kazi zake alikuwa akifanya ni kueneza da'wa, kueneza elimu katika miji mbalimbali, katika vijiji, vitongoji vyote alikuwa akitembea na kueneza dini ya Kiislamu na kuwalingania watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na baada ya hapo akaendelea kufundisha katika Madrasatun Nur, akatoa katika hiyo Madrasatun Nur wanazuoni, madaia wingi ambao kwamba wametoka kwake, akiwafundisha pamoja na malezi pamoja na uchamungu, kila kitu akiwapa yeye Al-Habib Said Muhammad bin Sharif Said Al-Bidh. Akaendelea kusomesha takriban miaka 25, kisha akafungua madrasa yake ambayo kwamba Madrasatul Al-Ghanna Al-Islamia.
Ameita Madrasatul Islam Al-Ghanna Al-Islamia kwa ajili ya kutabaruk na tarimi al-Ghanna. Al-Habib Muhammad kama tulivyosikia, umri wake wote ilikuwa ni kufanya da'wa, kufundisha. Takriban miaka 60 yote alikuwa yeye akifundisha tu. Miaka 25 Madrasatun Nur, miaka 25 Ghannaya, na takriban miaka 10 alikuwa akifundisha katika Madrasatun Najah. Na katika mashekhe zake amechukua elimu kutokamana wajomba zake Said Ahmad Badawi, wa katika wajomba zake Said Ali bin Ahmad Badawi wa Said Abdurrahman bin Ahmad Badawi almaruf Sharif Khitami na Sharif Hussein Badawi. Na katika mashekhe zake wakubwa mmoja wao ni Al-Habib Said Sharif Muhammad bin Adnan Al-Ahdali. Na katika tarehe ambayo kwamba imeandikwa, huyu ndo katika mashekhe zake wakubwa ambao kwamba amechukua faida nyingi na mambo mingi ni huyo Said Muhammad bin Adnan Al-Ahdali. Na vile vile amechukua elimu kwa Al-Habib Umar bin Ahmad bin Abi Bakar bin Sumait, na amechukua elimu vile vile na faida nyingi kutokamana kwa Al-Habib Ahmad bin Mashhur Ahmad al-Mashhur bin Taha al-Haddad. Na Ustadh Muhammad tarehe yake ni kubwa, haielezeki. Maana yake tukienda katika upande wa elimu ni bahari, na tukienda katika upande wa da'wa ni bahari. Hata katika mwaka aliulizwa, vipi watu wangapi ambao kwamba wamesilimu katika mkono wako? Akasema kipindi alikuwa akihesabu wamefika watu 3,000 ambao kwamba akiwasilimisha yeye mwenyewe watu 3,000 kipindi alichoulizwa. Kisha anasema akaacha kuhesabu kwa sababu ya kuhofia kupoteza wakati. Sasa nyinyi fikirieni, siku aliyokuwa akihesabu watu 3,000 wamefika, kisha akaacha kwa ajili ya kuhofia kupoteza wakati, maana yake watu wamesilimisha zaidi ya watu 3,000. Maulidi ambayo kwamba akianzisha yeye yanafika zaidi ya maulidi 100 ambayo kwamba akiendelea Kenya na mingine huku kwetu Tanzania, Uganda, Nakuru, kote huko akieneza maulidi na da'wa na elimu. Al-Imamu Rahil amepewa jina hili Imamu Rahil kwa kuwa kwamba yeye ilikuwa kukaa kwake nje ni kwingi kuliko kukaa kwake nyumbani, yaani kukaa kwake mjini, akieneza da'wa, akieneza elimu, akisafiri hata katika Ramadhani. Katika tarehe yake anasema Ramadhani nzima siku mbili tu ndo anapatikana kwake, siku mbili katika Ramadhani ndo anapatikana kwake, zilizobakia zote akieneza elimu, akieneza da'wa katika miji mbalimbali, Uganda, Nakuru na huku kwetu Tanzania. Na katika tarehe yake Idi anakula pale itakapomfikia, kama ni Dar es Salaam, Arusha, wapi kokote atakula Idi, lakini Idi hayupo nyumbani kwake. Maana yake ametoka kueneza dini na kueneza elimu na da'wa ila Allah siku zote hizo. Na katika mwezi wa mfungo sita vile vile akiongoza katika maulidi tofauti, katika maulidi mbalimbali. Na jambo lake kubwa alikuwa ni mtu wa wakati, mtu wa istiqama. Maulidi mbalimbali akienda hutofautiana masaa, na yote akifika kwa wakati. Kama maulidi saa 3 akifika kwa wakati saa 3, yeye ameshakaa katika maulidi kama yale. Hajawahi kuzidisha ni wakati kupituka, yani maulidi saa 3 yeye akafika mpaka saa 3:15 hakufika, hakukaa katika majlis kama yale, labda ashushe chini saa 2:30, saa 2:50, huwa yeye ashakaa katika majlis kama ile. Kuna sehemu mbalimbali tulikwenda na mashekhe zetu wanawe katika ziara na maulidi ambayo kwamba yeye mwenyewe ameasisi maulidi. Sehemu unakuta mbalimbali tunavuka mito na magari, yeye alikuwa akitembea, akipata matatizo njiani, ndio mpaka akaitwa al-Imamu Rahil, akipata matatizo njiani. Na sio kama watu hatujui mambo ya safari, na yeye na utu uzima wake alikuwa akitoka vile vile akiendelea kufanya da'wa sehemu mbalimbali, kama hivi nilivyowaambia, sehemu nyingine magari hayafiki, yeye akitembea kwa miguu. Naam, Ustadh Muhammad ametunga vitabu vingi Na katika vitabu vyake kimoja ni Khairul Hadiyati ya tarika ya Ali Baalawi, ambacho kwamba ni abiyat Alhamdulillah alazim minna walhamdu miftahun libabi janna walhamdu mujibun mazid bil ata man lam wa man yudawim yankashif lahu alghita, mpaka mwisho. Abiyat takriban 100 na kitu. Ustadh Muhammad ametunga vitabu vingi na alikuwa mwanachuoni ambaye kwamba akikubalika na watu wote, mpaka wale watu ambao kwamba wapinzani wake, watu ambao kwamba wakimchukia, walikuwa wakimkubali kwa kwamba yeye ni mwanachuoni kwa daraja ambayo kwamba amefika. Hakuna habibu yoyote ambaye kwamba ametoka nchi tofauti na kwetu huko Afrika isipokuwa amemkubali Al-Habib Muhammad bin Sharif Said Al-Bidhi kutokamana na da'wa yake ambayo kwamba akieneza na ukweli wake ambao kwamba alikuwepo nao, ukweli wa elimu, ukweli wa maneno yake na ukweli wa vitendo vyake. Na sisi inshallah tumuige kwa mambo ambayo kwamba alikuwepo nayo, tuweze kupata elimu, tuweze kuwa na ukweli ambao kwamba walipita nao, nia safi. Naam. Na vile vile Ustadh Muhammad amekuwa akiinukia katika dini kama tulivyosema, akiendelea kutafuta elimu na mashehe zake, na wala hakuacha safari zake mpaka Hadhramut takriban mara tatu amekwenda, na nchi mbalimbali, akienda safari za haji na umra mara nyingi. Na elimu aliyokuwa nayo ni elimu ambayo kwamba elimu ya ukweli, kama tulivyotangulia kusema, elimu aliyokuwa nayo ni elimu ya ukweli, na alikuwa na zuhdi, alikuwa na takwa, alikuwa na zuhdi na alikuwa na takwa. Zuhdi aliyokuwa nayo sio zuhdi ambazo kwamba tumezoea siku hizi, mtu avae kanzu haijabwa pasi tunasema ana zuhdi. Zuhdi aliyokuwa nayo ilikuwa akitosheka na jambo ambalo kwamba ameruzukiwa na Mwenyezi Mungu, na akishukuru pia jambo ambalo kwamba limempotokea katika dini, katika dunia hakulipata. Na alikuwa na tashdid katika mambo ya dini, mambo ya elimu, mambo za maulid, haya zote alikuwa na tashdid. Na yote sasa hivi tunaona faida yake mpaka sisi kutufikia kwa sababu ya juhudi yake na kwenda mbio kwake mpaka imetufikia sisi. Alikuwa katika maulidi ni mtu wa tashdid, mtu anaingia hana kofia, anamtoa katika maulidi, hajali mtu mzima, mtoto, lakini anakutoa katika maulidi. Anawafundisha watu katika maulidi, hata kikao kukaa, usibadilishe kikao ambacho kwamba umekaa. Haya yote ni kutokamana na uchamungu wake na elimu yake aliyokuwepo nayo na takwa yake na zuhdi yake aliyokuwepo nayo. Idfan wujudaka fi ardi alkhumuli fama kana lillahi nabata wama lam yakun lillahi lam yanbut. Alhabib Muhammad bin Sharif Said alikuwa na zuhdi, alikuwa mutawadhi, alikuwa yuko chini, lakini kutokamana akiinukia katika dini ya Mwenyezi Mungu, akiendelea kufanya da'wa ya Mwenyezi Mungu, basi na Mwenyezi Mungu na yeye akamuinua, akawa mashuhuri kwetu na elimu na da'wa na uchamungu na uwalii vile vile. Na Alhabib Muhammad bin Sharif Said kama tulivyosikia, umri wake wote alikuwa akifundisha takriban miaka 60 yote kamili alikuwa akifanya da'wa. Hatuwezi kuzungumza mambo ambayo kwamba alikuwa akiyafanya, hatuwezi kuyamaliza kwa sababu nishatangulia kusema kwa kwamba elimu yake ni bahari, tabia yake ni bahari. Tukiendelea kuzieleza hatutomaliza hapa. Na Mwenyezi Mungu atupe baraka zao, atunufaishe na elimu zao na baraka zao, na atupe nia zilizokuwa safi, na atupe takwa, na atupe zuhdi kama walizokuwa nazo mabwana kama hawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kama tulivyosikia, hiyo ndo hali ya huyu bwana mkubwa aliyokuwa nayo. Kwa kweli ni mwanachuoni mkubwa, kafanya kazi kubwa. Kwanza amehifadhi Qur'ani tukufu, na alikuwa ana uradi wa kusoma Qur'ani kila siku saa 9 ya usiku mpaka alfajiri. Tukizungumza vitu vya watu kama hawa, tunataka tuzame kipi tunaweza kukifuata sisi tukakiiga. Kahifadhi kwanza Qur'ani tukufu. Je, sisi hatutaki kuhifadhi Qur'ani tukufu? Mtu ajiulize. Alikuwa na Ada ya kusoma Qurani kila siku saa 9 ya alfajiri. Sisi kila saa 9 alfajiri ndio tunaanza kuweka ubavu chini, tunaanza kulala, tunaanza kujifunika, ndio hujiwezi tena. Ushachezea simu sana, ushaangalia TV sana, ushakaa vibarazani sana, sasa umeemewa, hujiwezi tena, unataka ulale. Basi yeye wakati huo kila siku, hatujui miaka mingapi alikuwa na ada hii katika kufanya mambo kama hayo. Bwana huyu ana mengi sana aliyofanya ya kheri. Wakati mmoja yeye kama alivyosema aliyotangulia kwamba alikuwa anajua kuchunga wakati. Katika watu ambao wamechunga nyakati wasipoteze nyakati ni watu Hadhramauti, aktharuhum, wengi wao hakai bure, ile yeye anafanya jambo la kheri. Lakini sisi hapa maskini tuna mtihani mkubwa, wingi wa wakati wetu tunaupoteza, tunakaa vibarazani, tunakaa kama mtu ndio salama salama yuko nyumbani, basi kakaa bure, ashangaa tu anachezea simu au anatazama TV au basi kakaa anazungumza tu mwenyewe na mwenzake yote ndani ya nyumba, kibaraza. Sasa kukaa kuzungumza kupoteza wakati ni jambo ambalo mtu atakuja kujutia katika majuto ndani ya pepo. Yule aliyoingia ndani ya pepo atajuta. Ndani ya pepo hakuna upuzi, hakuna lolote, lakini kuna mtu akiingia ndani ya pepo atajuta. Katika atakayojutia ule wakati ambao ameupitisha hajafanya jambo lolote, ataujutia katika moto. Je, wakati uliokuwa umepita akifanya mambo ya upuzi? Je, ule wakati uliokuwa umempitia mtu anafanya mambo ya haramu? Basi itakuwa balaa kubwa zaidi. Sasa bwana huyu akichunga sana wakati. Wakati mmoja yeye anasomesha huku anaandika. Nasema kila mwaka yeye, sisi kwa tunasoma kwake kuna vimeza viko chini, ndio walimu watatu, yeye na ndugu yake Al-Allama Said Ahmad bin Sharif Said Albeidh na mwanafunzi wake mwingine Al-Allama Sheikh Ahmad Umar Mbarak. Hawa kila mmoja katika hawa wawili ana wanafunzi wawili au watatu anawasikiliza kwenye kimeza chake. Yeye huyu bwana huyu ana wanafunzi wanne mpaka watano, na huku ana kalamu anaandika. Sasa wewe jiulize, vipi anasikiliza hawa watu wanne au watano na huku anaandika, na pia anasikiliza na meza nyingine huko, kama kuna watu wanazivuruga vuruga huko, basi yeye hupiga kelele zake, yeye bwana huyo anazitosa, huyo anazibonda. Na akiwashasema kama hivyo, na yule jamaa akienda tena akapita mara pili makosa, yule mbona hajashtuka, ambe hai, inuka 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 inuka, maana ndo basi hajazipata zile darasa yake, aondoke pale, aingie mwingine. Yaani kazi yake ya maajabu. Hii si kazi kila mtu alikuwa nayo na uwezo kama huu, ni taufiki kubwa hii. Ndio ile mshairi anasema, idha halat al-inayatu qalban nashitat fil ibadati al-a'dha'u. Ukishuka msaada Mwenyezi Mungu kwenye moyo wa mtu hupata uchangamfu katika kufanya ibada, viungo vyake vyote mtu kama vinafanya ibada. Watu wawili wanaweza kuwa wako pamoja katika mipango, lakini pengine pacha hasa, au wamekwenda kusoma pahala, wameanza pamoja mpaka wamehitimu pamoja, lakini kwa mmoja ukamkuta yuko mchangamfu, mwepesi katika ibada, mwepesi katika dawa, mwepesi katika kusomesha, mwepesi katika kutumia wakati wake kama khair, na yule mwingine akajibweteka tu hawezi lolote. Yote nini hiyo? Ndio hiyo, idha halat al-inayatu qalban nashitat fil ibadati al-a'dha'u. Msaada Mwenyezi Mungu ukishuka kwenye moyo wa mtu, basi hupata uchangamfu viungo vyote katika kufanya ibada. Mwenyezi Mungu atuteremshia inaya yake, msaada wake. Kwa hivyo huyu bwana akafanya mengi, kama tulivyosikia, akasilimisha wengi, wanafunzi wake wengi sana, katoa wanafunzi ulama tunawasikia katika mitandao, sio wanafunzi wabobeshaji, wanafunzi ulama ambao wanatikisa, wanazungumza Kiarabu, wala hawakwenda kusoma nje, wamesoma kwake mwanzo mpaka mwisho. Sasa wao ni kujiendeleza na masomo yao tu, sio kama wamekwenda kusoma nje, ni kwake mwanzo mpaka mwisho. Hii ni kazi kubwa sana. Mwenyezi Mungu anatoa Mtume sasa, anamwambia Sayyidina Imam Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu, anamwambia nini? La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am. Mwenyezi Mungu akimuongoa mtu mmoja tu kwako wewe kwa ajili yako ni bora kwako kuliko ngamia wekundu wale ambao walikuwa ndio vitu vya thamani wakati wa Arabu katika zama zao. Sasa hivi sijui utasema kitu gani, labda BMW au sijui Mercedes Benz au sijui gari gani au jet hizo ndege unafahamu, au Rolls Royce. Kwa ufupi, Hii ndo hali yake bwana huyu, na akizunguka kila upande na kila anapokwenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, pahala kama kuna idhaa atakwenda kwenye idhaa, kuna mihadhara atatoa mihadhara. Kwa siku anaweza kusomesha mara 4 mara 5 ndani ya Ramadhani. Shekhe gani umemkuta anafanya kazi kama hiyo? Safari moja kila mwaka anasema, na sitoacha kusema, Tanga nilikuja kaa niko pale, akashuka akaenda akasomesha Masjid Hudhaifa, barabara ya 9, barabara ya 13, kasomesha kabla dhuhuri, saa 6 mpaka dhuhuri, mpaka sala dhuhuri. Baada ya dhuhuri akaenda zake wapi? Akaenda Duga kwa Sheikh Muhammad bin Abubakar al-Burhani wa Shamsul Maarif, akasomesha pale baada ya dhuhuri Jalalaini. Baada pale saa 9 akaenda Mawa, huko mimi sikuweza kwenda, mkono iko haja mashine nipumzishe kidogo. La asiri akaja Shamsia Tamtwa kwa Sheikh Muhammad Ayub, akasomesha Jalalaini ya tatu hiyo au ya nne, ya nne hiyo. Baada ya iftari akatoa muhadhara Masjidi Shababu barabara 9. Baada ya tarawehe akaenda Tawakal akatoa muhadhara baada ya tarawehe. Na ingekuwa kama kuna kipindi kuna radio TV angekwenda pia, basi nitatoka jini nimefuatana naye mpaka alfajiri, yeye yuko tayari. Yeye nimemsikia kwa masikio yangu anasema yeye akipata masaa mawili ametosheka ya kulala. Mimi nawe wapi masaa mawili? Sisi mimi na wewe labda masaa mawili ndio tuwe macho. Yao mengine yote sisi mimi nawe ndio tulale. Au masaa mawili yeye ndio ya kulala yalimtosha. Akishakupata basi akili yake inafanya kazi vizuri sana na akapumzika na anaendelea na kazi yake. Kwa hivyo bwana huyu kafanya kazi sana, akitembea mabara. Kuna sehemu nyingine hazendi hon pikipiki, hazendi gari, anatembea kwa miguu. Na ni mwepesi kama unavyomwona, kenda juu mrefu lakini mwepesi na ni mtu mzima. Ameshaingia ndani ya umri, kafa na umri wa miaka 73 kama sikosei. Lakini mpaka mwisho anatembea kwa ajili ya da'wa, na mpaka mwisho anatoa mihadhara, mpaka mwisho anasomesha darasa, mpaka mwisho yuko timamu na akili yake yuko mzuri kabisa. Katoa wanafunzi, na katika ajabu ya elimu yake na kipaji chake kikubwa cha elimu, akimwanzisha mpaka mwanafunzi anaanza mwanzo alifu, atamsomesha alifu. Lakini mashaka sasa hivi mtoto akija kutaka kuanzishwa, atamtafuta mtu mwingine amsomeshe yeye, maana hana nafasi ya kumsomesha mtu alifu. Yeye atamsomesha alifu na atamshikia kikwaju yule mtoto, ana kikwaju chake kifupi kidogo hivi, hazipati atampiga tu. Na anasema naye mtoto anamsomesha alifu kama anasema na mwanafunzi aliyokuwa mkubwa, hazijui katika kusoma atampiga na atamkemea kama anavyomkemea mkubwa. Hii ndio katika ule ustadi wake wa kusomesha. Leo kwa mtoto mdogo wewe utamsomesha kitoto toto, wewe usije usifanye hivi, yeye anasema naye tena na kumkoromea, utastaajabu, sema mtoto huyu mbona anamkoromea namna hivi, lakini kumbe mwenyewe ana hikma yake. Kwa hivyo bwana huyu kafanya kazi kubwa, na Mwenyezi Mungu amrahamu, Mwenyezi Mungu atupe baraka zake, za mashehe wake, za wazee wake wote, kutoka shekhe wake kwenda juu mpaka kwa Mtume sallam, na wazee wake mpaka kwenda kwa Mtume sallam. Mwenyezi Mungu atupe baraka zao. Sisi hapa tuna matatizo mengi, tuna wagonjwa, wagonjwa wanapata ujambo mara ile huku anakuwa taabani tena, na sisi wenyewe sote hapa ni wagonjwa, lakini tu yule aliozidiwa ndio huwa kalazwa hospitali, lakini sote sisi hapa ni wagonjwa. Kama tutakwenda kwenye vipimo, basi ataonekana huyu kidogo sukari imezidi, sukari imeshuka, huyu pressure iko juu, huyu moyo mbona unakwenda kidogo kidogo, huyu moyo mbona unakwenda spidi. Hii ndio hali za kila mmoja wetu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwa baraka za hawa mabwana hawa waliotajwa hapa, Mwenyezi Mungu atupe baraka zao, Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu, atukidhie madeni yetu, atuondoshee mitihani, atuondoshee mabalaa. Waliokuwa wagonjwa majumbani ama hospitali, Mwenyezi Mungu awape shifa, awainue, awape siha na afya, awape na nguvu na awape subra kila alikuwa kapatwa na mitihani. Na Mwenyezi Mungu waliokuwa hawana kazi awape kazi zenye kheri na wao, atupe riziki zilizokuwa za halali za baraka zilizokuwa kunjufu. Mwenyezi Mungu atukinaishe, Mwenyezi Mungu atupe ilmu, tusome, tusikae bila kusoma. Ni ujinga mkubwa Muislamu kukaa kwamba hataki kusoma, ujinga mkubwa kweli kweli. Alafu ni msiba mkubwa kweli kweli Muislamu kakaa hataki kusoma, huwa msiba umempata kweli kweli. Huku mshairi anasema bunayya minarijali bahima, inna minarijali bahimatan fi surati rajuli sami al-mubsir. Kijana changu, katika watu kuna mnyama.
Katika watu kuna mnyama, lakini mnyama huyo fi surati rajuli samii mubsiri, sura yake kama ni mtu mwenye kusikia, mwenye kuona, kama tulivyo binadamu. Fatinun idha usiba fi malihi, akili yake inafanya kazi, anakuwa mtambuzi akipatwa na msiba katika mali yake. Wa idha usiba fi dinihi lam yashuri, akipatwa na msiba katika dini yake hatambui. Huyo ni mnyama huyo. Sasa basi kuna mtu akakubali kukaa, hataki kusoma, hataki kujua Uislamu wake, hataki kujua huko akhera ambapo tutakwenda akhera hii vipi mimi nitafikia kuipata pepo, vipi mimi nitaokoka na moto. Kajibweteka, hataki kujishughulisha na kusoma. Basi bora tusomeni. Kuna watu wasema huyu anapenda sana kusema watu wasome, wala situache kusema mpaka tukasema mtu sana tukana usoni, usiseme hivyo, nitamwambia wallah, alafu naendelea kusema. Tusomeni, tukisoma ndio dawa, na tukisoma tutapata kheri nyingi ndani ya nchi yetu. Ujinga unaondoka na watu wanakuwa wanasoma, lakini tumefikishana pahala pabaya. Ujinga unafanywa, watu wanaona ndo sawa, na ile la sawa watu wanaona sivyo. Mfano kama juzi pale Ngombe Tanga kulikuwa kuna jeneza, mimi nikasema litolewe ile jeneza nje, tuswali la asiri, kisha tuswali maiti. Imekuwa watu vichochoroni wanazungumza, ndio kafanya vipi ule mudhiri ule mambo yale sivyo tulivyozoea. Unaona ujinga huo? Anasema kuzoea, sio ada yetu kutokutaka kusoma. Tasalia fardhi hii, swala tano hizi inaitwa fardhu ainin, ni fardhi ya lazima. Iswali hiyo kwanza, kisha ndio iswali ile fardhi kifaya, fardhi ya kutoshelezeana. Sasa anaweza kuja kukuletea ujinga mwingine, oh, baada ya asiri hakuna swala. Sala maiti unaweza kuisalia, haina shida hata kidogo, ni fardhi kifaya. Bali ile sunna, kama una desturi ya kusali sunna kabla ya asiri, na ukiingia msikitini kuna swala ya asiri, utaswali alasiri, ukimaliza utaswali zile sunna. Kwa sababu gani? Zinazo sababu na wakati. Sasa mtu kama hakusoma na kuwa mjinga anakupoteza na wewe, pengine ulikuwa ukifanya ukasema kweli kweli bwana, leo wakati wa jeneza ile kweli tushazoea sisi kuswali mwanzo, tunaswalia maiti. Pia tukiswalia mwanzo tukaswali fardhi, alotoka huko mguu mosi mguu pili kumfuatilia maiti kumsalia, atamwahi faida yake nyingine hiyo. Basi Mwenyezi Mungu atuwafikie kila lenye kheri, atuepushe kila shari, na katika tunamuomba Mwenyezi Mungu atuzidishie ilmu, atupe takwa, atupe ikhlasi, atupe kila sababu ambayo utapata radhi zake, utapata radhi za Mtume sallam, atupe kila sababu utapata utulivu katika dunia yetu hii, atupe kila sababu katika elimu hiyo tupate husnul khatima, tupate daraja ya juu katika watu walikuwa wamejifundisha ilmu na kutafuta ilmu na kuihangaikia elimu na kuwatukuza wenye elimu na kuitukuza ilmu, tupate fadhila. Wewe hutaki kupata fadhila kwa sababu unataka kupata watu maalum. Tafuta mwenyewe bwana, ightanimu khamsan kabla khamsin. Usitafute ukaona labda hii elimu ni ya watu maalum. Kila mtu anatakiwa asome, kila mtu anatakiwa awe mbele katika kusoma, sio kina fulani tu. Sote tunatakiwa tusome, tufahamu sote. Msiba uliopata kisiwa hichi msiba mkubwa kwa kweli. Sijui kama kuna dunia sehemu katika dunia ilipata na msiba mkubwa kama nchi hii. Hii nchi ilikuwa na wanazuoni wakubwa kweli kweli, walipoondoka wameondoka wote. Sasa tumebaki sisi migurumatari, tunaanza kujigamba kila mmoja yeye ndio ana elimu. Wanaofanya haona ambao wana elimu, wanaofanya vituko vyao utastaajabu wewe. Mambo ya kijinga wanafanya, mambo ya kijinga, mtu hayafai hata kusema, fedheha katika mambo ya ibada. Mtu anamfundisha mwenzie kinyume kabisa, hayafai hata kusema hapo. Mkisema hapo watu watakuja kugundua hili, watalifuatilia ni fulani kafanya hivyo, haina haja. Lakini ni ujinga mkubwa tuliokuwa nao hapo Unguja sisi, kwa sababu hatutaki kusoma. Mtihani huo ni mkubwa tu kwa Mwenyezi Mungu. Lakini je, hatuwezi kuondoa? Tunaweza kuondoa, tuko hai bwana, tusomeni tu basi. Tuko hai, tukamate watoto, tukamate wajukuu, tusomeni ilmu, tusizubae tukapambana na ulimwengu bwana. Tutaondoka. Unaona watu wanavyoondoka, ondoka huyo, anaondoka huyo, anaondoka, wala hakuna mipango maalum kwamba labda ataondoka age fulani kisha zingie age fulani. Anaweza akatoka mtu mzima leo, kesho mtoto, mchana akaondoka kijana mbichi, hata kuoa hajaoa, hata kubaleka hajabaleka. Hii ndio mipango ya Mungu bwana. Kwa hivyo tusomeni, tusomeni, tusomeni hala hala na kujifundisha ilmu. Tusomeni sura tatu hizi, wal asri, lilafi na falaq, kwa nia Mwenyezi Mungu atutengenezee mambo yetu yote kijumla, na atuepushe kila shari, atupe kila kheri, na uchaguzi unakuja Mwenyezi Mungu aupitishe kwa salama, atupe kiongozi ambaye ataleta manufaa katika nchi yetu hii, na viongozi wote watakaofuatia chini ya kiongozi kama wawe wazuri, tunufaika nao na wao katika kuongoza, na wao Mwenyezi Mungu awape malipo yao ya kheri, kwa sababu wametufaa katika kutuongoza.
Al-Fatiha ila hadratin Nabii Sayyidina Maulana Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus